الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, leo tutakumbushana ya Ummul Mu'minin, mama wa Waislamu. Wajua katika Uislamu sikuswali tu kuinama Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. La, lazima tumpende Mwenyezi Mungu kwanza, kisha tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tumpende kila aliyependwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni condition ya imani. Manake huwezi kuwa Muislamu wewe na chuki na sahaba au na chuki na Ummul Muminina, kwani Aisha ni ambaye ameandamiwa na hasad, watu wameonea wivu, wameonea hasad, ndio akuweka cheo chake kile ambacho anataka kuwa cheo chake ambaye astahili. Ndio an Amr bin al-As radhiallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabbu an-nasi ilaykum faqala Aisha faqultu min ar-rijal faqala abuha. Hadith sahih rawahu Tirmidhi wa sahahu wa qala hadithun hasan. Hadithi sahihi ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi. Amr bin al-As alimuuliza Mtume, katika watu wampenda nani? Hakusisitiza, hakusita, hakuchelewa. Mtume Muhammad akamwambia Aisha. Kwa nini asimpende? Na yeye anaambiwa anaamrishwa na Mwenyezi Mungu akumuoe. Kisha isitoshe akamuuliza tena, je, na katika rijali, katika wanaume? Akamwambia Abuha, babake Abubakar. Kwa hivyo nataka tuulize maswala kama mane machache. La kwanza tuulize, limadha bakat umuna Aisha inda wafatiha, kwa nini Aisha alilia alipokuwa katika sariri maut, katika kitanda cha kufa, katika godoro ambapo akata roho? Kisha katika mwaka gani alifariki? Kisha nani alimswalia salatul janaza na nani alikuwa imamu? Na kwa nini hakuzikwa fi ghurfatiha maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Na nini, kwa nini hakuzikwa katika chumba chake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwani tukianza na hii swala ya mwisho, Alipokuwa yuko katika saa zake za mwisho, alikusanya watu, ndugu jamaa zake ambao alikuwa akiwapenda sana, naye ni Urwa na Abdullah ibn Zubair, watoto wa Asma. Na Asma alikuwa sister wa Aisha, pia na Qasim ibn Muhammad ibn Abu Bakar, huyu pia ni nephew wa Aisha na pia ni mtoto wake kulia, maanake yeye ndiye alimlea. Walikusanya hawa, akawaambia wamzike katika sahabia amzike, azikwe pamoja na ummahati almuminin, pamoja na wale wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani mmoja Mtume Muhammad alipofariki alikuwa ameacha wake kufia, akasema usinizike katika chumba changu ambapo hivi sasa kiko dakhil masjid Nabawi, usinizike kule kwa sababu mimi akhafu an tuzakka, mimi naogopa watu usije wakanitukuza wakafanya mambo makubwa makubwa baada mimi nishakufa. Angalia tawadhu, angalia kunyenyekea, sio kutaka mtu kubwa kubwa kubwa. Manake Mtume Muhammad anasema man tawadhaa lillah rafaahu Allah. Wewe kila ukiwa mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu, huna kibri, huna kujiona, basi Mwenyezi Mungu tukuze na yeye pia mtukuzwa. Utaona namna gani mtukuzwa. Kisha alafu akasema kuwa wasimsifu, manake aliingia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, sahaba tena mwingine, hibrul umma, skola wa umma huu, alim juzi. Kwa Abdullah ibn Abbas aliingia alipokuja kumzuru umma almuminin, mama wa Waislamu Aisha, naye yukata roho saa zile za zake saa za mwisho, akamwambia kaifa tajidina ya umma, mama wa Waislamu wajisikiaje sasa? Akamwambia bikhair, nasikia salama khairi. Naye katika sakaratul maut, unajua katika wale watu wengine wababaika, oh, utendo pesha takuliwa leta mradi wasame, yeye angalie yuko cool. Na hii ni sunna ya watu wema. Unajua watu wema wakati wa kufa hawababaiki, wajua kule waendako washapata bishara tungu nzima kuonesha wao waenda mahala pazuri, hawezi kutupa katika jahannam au kupigwa marungu na munkar wa nakiri katika kaburi. Akasema bikhairi, mimi nasikia salama. Akaamba abshiri. Abdullah bin Abbas amwambia Aisha, tukuwa bishara, tukuwa habari nzuri. Akaambia bainaki wa baina an talqi rasulallahi wa sahibaihi wa ashabihi wa hibai, baina wewe na kukutana sasa hivi wanakutana mtume wewe pamoja na masahaba na vipenzi wa mtume ambao wako peponi huko Firdaus al-Aala, the highest of paradise janna, an takhruja ruhiki min jasadi, ili itoke roho tu katika mwili wako na uende straight to paradise. Akalia mwanzo, wajua maana yake alisema kama alivyoambia, alikuwa hataki kutukuzwa na kusifiwa, akalia kilio cha furaha, lakini sio kile kilio cha mateso. Kisha akamwambia lamma sakatat qiladatiki, lamma sakatat qiladatuki, ulipoanguka mkufu uliojaa wanawake kwa mkufu pengine wa dhahabu katika shingo yao kuanguka, wa rasulu wa ashabi fi safar, Na Mtume siku hiyo na masahaba na yeye wako katika safari, taban safari za jihadi. Mtume alisimamisha ile msafara, ile caravan, akaambia masahaba, ibhathu ala qiladati Aisha, tafuteni, simameni hapo mtafute mpaka wakaupata ule mkufu wa Aisha. Angalia takrimu walmahabba ambayo Mtume alikuwa nao juu ya Aisha. Wannasu la yajiduna alma, na ilikuwa hakuna maji saa hiyo. Abdullah bin Abbas qala anzala Allahu min fawqi sab'i samawati ayati tayammum bisababiki wa bifadliki. Siku ile Mwenyezi Mungu aliteremsha aya kutoka fauka sabi samawati, juu ya mbingu saba, aya za tayammum katika Qurani zikashuka wakati ule, bisababu, kwa sababu wewe kwa fadhliki, kuna daraja yako. Allahu akbar, daraja yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Akalia zaidi Aisha, kisha alafu akamwambia wa anzala Allahu baraatiki baraataki, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya kuonesha wewe uko safi tahuru, huna makosa. Maanake watu walimzuia, walisema urongo juu yake, wakazindua unafiki na urongo juu ya Aisha kwa amefanya dhambi na hakufanya dhambi yoyote. Mwenyezi Mungu akateremsha aya Qurania, aya za Qurani hazipungui takriban 15 fi surati Nur, aya hazipungui 15 katika surati Nur. Angalia ile sura pia Mwenyezi Mungu aliweka ndani aya, Allahu nuru samawati, kwa Mwenyezi Mungu ni nuru wa mbingu na ardhi. Akamtia Aisha katika hiyo nuru ya Mwenyezi Mungu, akasemaje? Innal ladhina jau bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Kueleza aya hii, inna ladhina jau bil ifki, wale waliokuja na urongo, fabrication, uzushi wa urongo na utusi kumtukana mama wa Ummul Mu'minin na kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usbatun minkum, ni katika wanawake Waislamu tena waliingia katika hii madhambi haya, katika urongo huu. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, amwambia Abu Bakar, amwambia mamake Aisha, amwambia Aisha, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, usidhani hii ni shari kuzukiwa ukuwa mfanya madhambi wala hakufanya madhambi yoyote. Kwa nini si kheri? Usafi wake hakuja Jibrili, hakuja Mwenyezi Mungu katika ndoto Muhammad akamwambia katika usingizi, huyu Aisha hana makosa. Wala hakuambiwa hadithi, haikuja Jibrili akamwambia ya Rasulullah, mambo asema hayo yote ni urongo. La, aya tutla, aya zasoma ana al-laili wa ana an-nahar, mchana kutwa na usiku kutwa, fi lmasajidi fi salati wa ghairiha, zasoma katika swala aya hizi kuonesha Aisha baria, yuko innocent, hana makosa yoyote, tahuru tahura, yuko safi kabisa. Likulli imri maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu lahu adhabun adhim walladhi tawalla kibrahu minhum Lahu adhabun adhim. Na yule ambaye alichukua bendera akachukua akajifanya yeye ni leader huo uzushi wa urongo, naye ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasi almunafiqin, chief of the hypocrites, chief wa wanafiki, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye ndiye alikuwa sema urongo kwa huyu Aisha amefanya dhambi. Asemaje Mwenyezi Mungu? Lahu adhabu, kusema adhabu tu adhim, kubwa sana. Wewe ndugu Muislamu, ukichomeka kidogo hapa maarufu na dude kubwa inaitwa blista, lengelenge, kimoto tu kidogo tu wa sigara, lengelenge lishafura, au moto Mwenyezi Mungu kwa vipi tena? Asema adhabu, si adhabu tu, adhim, mbaya sana, ya kuumiza sana. Unaona, Aisha kazidi kulia. Unaona ndugu Muislamu, namna gani Mwenyezi Mungu manake iliposhuka hivi, huyu Abdullah bin Salul aliona atamchafua Mtume Muhammad, kwa si mtume huyu, baya sana nafiki, kisha na mke wake si mke, kisha na Uislamu wote ni porojo, manake mambo machafu azue sema urongo tena. Lakini angalia aliyopata hizaya, maafa na laana kutoka Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asema wazi wazi. Na hivi miujiza ya Qur'ani, kama yeye mkweli ataka kusema hii Qur'ani ni urongo, siyasema Mwenyezi Mungu mimi nenda jahannam, angesema ya Muhammad, mimi nishawata unafiki, nishakuwa Muislamu thabit, Muislamu wa kweli. Mbona hakuja? Anshindwa hata kuoppose hiyo aya, anshindwa kusema kama hii aya ni urongo, ni porojo. Mimi nishasilimu sasa, nishasilihi mimi, nishawata unafiki. Mimi nakuja kwako Mtume Muhammad, nataka uniombe Mwenyezi Mungu anisamehe. Mbona hakuja? Muujiza Qurani. Unaona, kama vile siku ile tabat yada abi lahabin wa tab, Mwenyezi Mungu asema shangamia mikono, na Abu Lahab mzima shangamia. Abu Lahab akuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mimi nataka kusilimu sasa. Muujiza ya Qur'an, maanake Mwenyezi Mungu ashasema hakuna tena kurudi nyuma. Unaona namna gani? Manake wakati ule ulipotoka uzushi huu, Abu Bakar alikuwa akisafa akiumia, Mtume Muhammad alikuwa akiumia, Aisha alikuwa akiumia, mamake Aisha alikuwa akiumia, na Aisha mwenyewe aliumia mpaka akawa mgonjwa kwa ule uzushi. Tena angalia Mwenyezi Mungu, iliendelea kwa siku mwezi mzima, hakuna aya ishukayo. Uvumi uenea tu uenea tu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na subra walikuwa nao Waislamu mwezi mzima wa Aisha asafa au mgonjwa wa Mtume Muhammad asafa, Abubakar waumia, wote waumia, lakini Mwenyezi Mungu kwanza hajateremsha aya. Baada ya mwezi ndio ikashuka hizi aya, inna alladhina jau bilifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Unaona tena isitoshe, zikaendelea zikaja nyingine, Mwenyezi Mungu asema yaidhukum Allahu an taudu limithlihi abada in kuntum mu'minin. Kisha Mwenyezi Mungu atoa uoni, maana kuna sehemu nyingine pia alifanya makosa. I'm giving you a warning, mimi nawapa warning, hadhari, an taudu limithli, kurudi tena kufanya madhambi kama haya ya kumzungumzia Aisha au wengine madhambi ambayo hakufanya. In kuntum, ikiwa nyinyi kweli muamini, in kuntum mu'minin. Unaona, inna alladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Inna alladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wale wapenda kuzungumza maneno machafu ya watu ambao ni Waislamu, maneno ya urongo, maneno ya porojo, maneno ya kutukana watu tu bila sababu.
Lahum adhabun alim, si tena ngati adhabu tu, alim, adhabu yenye kuumiza tena fi al-akhirah, fi dunya wal akhirah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ajua na nyinyi hamjui. Unaona ndugu Muislamu, utukufu na daraja ya Aisha radhiallahu anha. Kisha alafu maradhi yalipozidi akakusanya tena wale waliosimama juu ya maziko ya kumtengeneza maiti na kumswalia ni wale wale vipenzi vya Aisha, naye ni Abdullah ibn Zubair wa Urwa ibn Zubair, watoto wawili wa Asma. Na Asma alikuwa ni dada ya Aisha, na yule mtoto wake ambaye alimlea, ambaye pia ni mtoto wa ndugu yake ni Qasim ibn Muhammad ibn Abu Bakar, kisha na Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abu Bakar. Hao wote ni vipenzi vya Aisha, na hawa ndio walisimama kumtengeza maiti na kupeleka akaswaliwe. Haangalia watu walioswalia kina nani? Walioswalia ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani alikuwa imamu salatu janaza? Yule director principal wa hadithi, nani? Abu Huraira. Manake Abu Huraira alikuwa akija mpaka chumba cha Aisha akisimama nje akimuuliza kwa sauti kwanza bila kuingia ndani, akimuuliza Aisha, je, hii hadithi sahihi sawasawa? Na Aisha akimrevise akimsomesha Abu Huraira hiyo hadithi, kwani yeye Aisha alikuwa ustadha, professor of hadith. Hadithi alizoproject zinahesabiwa hazipungui 2210, 2210 hadithi ambazo zilihesabiwa Aisha amezichukua. Unaona kwa nini? Unaona kwa nini Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume muoe huyo Aisha? Tena asema nilikuona mara tatu katika usingizi kabla sijakuoa. Kwa unaona kwa nini Mwenyezi Mungu amwanza profesa, ustadha, skola wa hadithi ya Aisha 174, 175 ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo zilipokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Ndio mwenye, unaona namna gani cheo chake. Na yeye alikuwa hafiti na Mtume Muhammad alikuwa hafiti, wakimpenda sana Aisha. Wakumbuka alipokuwa Mtume Muhammad taabani, ashikwa na maradhi karibu atafariki, Mtume Muhammad ambebwa upande huu ashikiliwa na upande huu ashikiliwa, akenda mpaka zaujatihi, kwa wake zake, akamwambia mwoniona mimi taabani, siwezi sasa kugawanya siku, leo kwa Hafsa, leo kwa nani, leo kwa nani, siwezi mimi taabani. Wale wake za Mtume wakarealize huyu ataka kwenda wapi? Wakamwambia ya Rasulullah, sisi nahnu, sisi sote radhiyan, tumeridhika, wewe nenda kwa Aisha, nenda kwa chumba cha Aisha, nenda kwa rumu ya Aisha, nenda kwa nyumba ya Aisha, akuguse huko siku zako za mwisho, saa zako za mwisho hapa dunia, nenda kwake. Unaona, walijua kwa atakuja kwa Aisha na kaenda kwa Aisha, na alipopiga pumzi za mwisho Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa asema mwenyewe Aisha, kama Mtume Muhammad avuta pumzi za mwisho juu ya kifua changu, yani baina ya kifua chake na kidevu chake hapa kichwa cha Mtume Muhammad, na huku Mtume Muhammad anainua kidole chake, bal rafiqil a'la, bal rafiqil a'la, mpaka ukaanguka. Asema nkajua kama roho ishatoka ya Rasulullah, na yeye ameketi juu ya kifua changu. Allahu akbar! Angalia takrima, utukufu wa Aisha kwa Mtume Muhammad, yuwafa na amemtegemea na amelala juu ya kifua cha mke wake kipenzi chake, Ambaye alikuwa akimpenda. Ikiwa Mtume Muhammad ampenda Aisha, nani mwingine hatampenda? Lazima kama mama wetu Ummul Mu'minin, mama Waislamu ambaye ni profesa wa hadithi, lazima na sisi pia tumpende. Ndugu Waislamu, ndio Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina hada Allah, hawa ndio Mwenyezi Mungu ndio waongoza. Fabihudahu muqtadi, wa uongozo wao wakina Aisha na sisi tufuate vile vile. Aisha alikuwa akipenda hadithi, alikuwa alima katika hadithi, alikuwa ustadha, na sisi tusomeni hadithi pia, tusomeni Qurani na hadithi pia, tusisiwache, tuzisome. Kul la asalukum alayhi ajra in huwa illa dhikran lilalamin. Mimi siwaulizi kwa nataka kulipwa pesa, dola, shilingi Kenya, shilingi na nini. In huwa illa dhikra, hii ni ukumbusho na warning na mawaidha kwa ulimwengu mzima. Maisha sasa, alipofika wakati wa kufa, kama nilivyoambia, hawa mpenzi zake, cousin zake Abdullah wa Urwa ibn Zubair wa Muhammad ibn Kasim ibni Abubakar na Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abubakar washamtayarisha kuja kuswaliwa. Sasa waliomswalia ni wale masahaba, manake tuko 57, ilikuwako 57 baada alhijra, 57 ya mwaka wa 57 baada ya mtume kugura kutoka Makka kwenda Madina, na ilikuwa 17 fi Ramadhan, amkufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan 17. Imam salatu aljanaza was Abu Huraira, kama nilivyoeleza, na Abu Huraira ni director, ni skola wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio alilia sana, manake Abdullah bin Abbas alionyesha daraja ya Aisha na utukufu wake katika Uislamu na ile kazi aliyofanya kutuletea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake alikuwa hakuna mtu wa mtume ndani ya nyumba kuliko Aisha, mpaka alipoulizwa ma khuluqu Rasulullah, akasema khuluqu alquran. Allahu akbar. Akaulizwa hii Muhammad tabia yake nini? Ni mtu ambaye akija nyumbani asione watu, atukana watu wa nini? Akasema la, Muhammad sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, tabia yake ni ile kusoma Qurani, yale mambo yote mazuri yaliyo katika Qurani ndio tabia yake. Hakuna mwingine ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mzuri kama Aisha radhiallahu anha. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine, Allahumma dammir a'dahum wa nadhim, Allahumma harrir المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين وارزقنا الصلاة فيه. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. التائب من الذنب كما لا ذنب له، ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.